Okay.
So hii jina ya Kevo HIV imetokea pale ambapo I was born with HIV na nimeishi na HIV over 25 good years and yeah, na I'm proud of it.
Ah, all your life.
Na ilitokea, hiyo jina ilitokea after kukuja public about my status 2020 wakati wa corona.
Oh, commit suicide.
Yeah, nikanunua rat and rat nikunywe.
Ah.
So wakati nilikunywa hiyo rat and rat, I thought nitakufa hiyo sana. Kumbe
Hebu tuelezea.
nilikunywa, nilikoroga vizuri because nilikuwa najua panya si inakulanga hii kitu na
Ulikoroga kwa maji? Yes, good people manze, welcome back. Welcome back manze to your stories. Hapa vile si ufanya, tunakuita hapo unakuja unatuambia stories zako. Tunasikiza, tunalearn nazo pia na tunakujua vizuri. So mimi naitwa Stema G na niko na mgeni nataka jitambulishe. Kama kawaida tuingie kwa story yake. Ni aje baba?
poa sana. Ya, mi naitwa Kelvin Barasa ama Kevo HIV.
Kelvin ama Kelvin?
Kelvin.
Kelvin Baraza.
Yeah, ama Kevo HIV.
Kevo HIV.
Yeah.
Hiyo ya pili ni title kubwa.
Yeah. Si sana. Yeah.
Ni wewe umejiita hivyo ama ni jina inajulikana mtaa pia? Kabla tuingie deep.
Okay. Ni naitwa Kevo Msanii ama Kevo HIV. Hizo zote ni zangu na hizo majina zote si mimi nimejiita hivyo, ni watu kuniita hivyo.
Oh.
Yeah.
Kuna watu wanakuita Kevo HIV.
Yeah, ama Kevo Msanii.
Oh.
Yeah.
Sawa. Hiyo story yako tutabreak kama segment. Tuanzie hapo kwa title kubwa Kevo HIV.
Wa HIV. Okay, vile nimesema I'm being called Kelvin Barasa. Nimezaliwa huko Busia.
Okay.
Busia iko Kenya, si Busia Uganda.
Kuna business.
Na mi ni Mluhya original, but nimegrow up Athi River.
Oh.
Nimesomea Athi River mpaka class 5 na karudi huko Busia nikamaliza class 8, nikarudi Athi River nikamaliza form 4.
Okay.
So hii jina ya Kevo HIV imetokea pale ambapo I was born with HIV na nimeishi na HIV over 25 good years and yeah, na I'm proud of it.
Ah, all your life.
Na ilitokea, hiyo jina ilitokea after kukuja public about my status 2020 wakati wa corona.
Oh, COVID.
Yeah.
Okay, tutafika hapo sasa tuanzie huko mwanzo, tumeanzia mbali, uzaliwa na HIV.
Yeah. Yeah.
So then we can go back to you were born in Nairobi ama in Busia?
Busia.
Ah.
Yeah.
So ukizaliwa 25 years ago, so your parents were infected?
Yeah. Okay, my mom was HIV positive wakati alinizaa alikuwa form 3.
Like
So during akizaa ndio alijua status yake na pia akajua mimi pia niko infected.
Oh. Oh. So ilijulikana tu hapo kwa clinic.
Yeah.
Okay. So nimebika for educational purposes, eh?
Yeah.
Unaweza tuambia historia yako kwa hiyo line. How did she handle? She was young, alikuwa form 3, akaambiwa mtoi pia ni positive.
Yeah.
So how was the situation kama unajua hiyo story?
Okay, situation ilikuwa difficult. My mama alirudi shule kwanza, akamaliza form 4, akakuja back to Nairobi kuhustle. So by the time amerudi back, mi nimeachwa pale na shosho home. So nikawa napewa dawa nikiwa mdogo, but siambiwi ni za nini. So by the time nafika around 10 years, nilitaka kujua hizi dawa za nini. Nikaambiwa hizi dawa zenye unatumia ni za kifua. So mimi nimekuwa nikimeza dawa nikijua ni za kifua. So ikafika around 13 to 15 years, kitu ikaniambia hapana, hii haiwezi kuwa kifua, inafaa ipone. Mimi nikaamua ku give up, nikaachana nazo, napewa natupa. Nilifanya hivyo for 5 good years.
Ah,
Naendea hospitali dawa but simezi, namwaga zote kwa choo.
unatupa. Ah.
Nikiulizwa na shosho, umemeza dawa? Naitika. So by the time hiyo nilikuwa nimeacha hiyo 5 years, nilikuwa tu sawa. Nikaanza kuwa mgonjwa in and out.
Sasa hii 5 years in from when to when, where were you? High school ama?
Nilikuwa around form 1 hapo form 2,
So from 1 to
form 4.
so high school yote kumeza dawa.
Yeah, sikumeza dawa.
Oh, na ulikuwa day school ama?
Nilikuwa day school.
So ulikuwa unarudi home kila siku.
Yeah.
So nyanya hapo realize like.
Hakurealize.
Oh.
Yeah.
Okay.
So for clarification, hizi dawa ulikuwa umemeza ni gani? Ni inaitwaje?
ARVs.
ARVs.
So mimi sikuwa najua ni za nini, mimi nikaamua kuziacha kwanza.
Kuachana nazo.
So wakati niliacha, nilianza kukua msick after 5 years, nikakuwa mgonjwa sana. Nywele ikatoka kichwa mzima, vidonda zikatoka mwili yote. Nikawa sasa natoa usaha kila mahali, hata as you can see hizo alama bado ziko kwa uso hivi.
Hebu fanya hivi, oh, nini? Naona masikio.
As you can see bado hizo alama ziko kwa uso because ya kuacha hiyo dawa na sikuwa najua ni za nini, that is why mimi niliacha.
Ziko bado. Oh. Uliacha.
Yeah. So hizo vidonda zikakuwa all over my body, ikawa sasa pale home nikatengwa, nikawekwa kwa room kama hii, nikaambiwa sasa wewe utakuwa unalala hapo, kama chakula unakula hapo, kama ni choo ni hapo, hakuna kutoka kwa hiyo nyumba sasa.
Unaletewa hapo. Hiyo inaitwa quarantine.
Yeah. Ikafika time hata nikienda shule watoto washajua sasa positive vitu kama hizo.
Oh, sasa oh, so imekuja kujulikana high school.
Yeah.
Oh.
So kujua huko ikawa hata kukaa na student mwenzangu pale karibu, juu hizo vidonda zilikuwa zinanuka mbaya sana, ikawa ni ngumu kwangu kuenda shule. Nilikuwa naenda shule siku mbili, siku ya tatu sirudi, siendi tena.
Oh.
So ikakuwa in and off. So wakati ilikuwa worse, walibidi waite my mom akuja nielezee mbona nameza dawa.
Oh.
So akakuja akanielezea mi nilikuza positive, hata pia yeye akaniambia hata pia yeye anameza dawa, so hizo dawa nako sawa.
Ndio maana ako sawa.
So pia mimi niendelee kumeza dawa nisi give up.
Oh, so hiyo kutoka kukuelezea ndio ilifanya kuachana nao. So which wangekueleza earlier, wange nini?
Yeah,
Wangeruka.
singeruka. So vile walinielezea bado sikukubali immediately.
But ulikuwa consistent. Oh.
Yeah, sikukubali. Nilikuwa lawama zangu zilikuwa kulaumu my mom, mbona hakuniambia mapema.
Ah.
So immediately after kutoka huko kurudi Nairobi, mi nikapiga mahesabu nikaona because that time 207 to tuseme 207 ya hapo 206, tukiwa young tulikuwa tunasoma primary zile mambo za HIV, signs and symptoms, media zilikuwa zinatangaza.
Ile serikali inakuja
So nilikuwa naona ai, nitakonda kama ule mtu mwenye ako na ukimwi.
wana
Unapata hizo picha zilikuwa zinachorwa hiyo time.
na zilikuwa very scary.
Yeah, zilikuwa scared sana. So nilikuwa yeah, nitakonda hivyo sasa.
So ukaanza kuimagine sasa unaenda kukonda. But ile yote hujaikonda, hujakuwa na anything hadi hiyo time ya vidonda.
Sijawahi. Ah, sijawahi.
Okay.
Yeah, they work kabisa.
So meaning hizo dawa they work. Ah. And so what happened ukiwa sick? Did you go back to hizo dawa? Ama kwanza ulienda ukatibiwa kivyingine?
Yeah, nilienda kwanza nikatibiwa nikalazwa like 2 weeks, nikakuwa sawa, ndio nikaanza tena medication.
Oh.
Yeah.
Oh, sawa. Na ile quarantine ulikaa hadi hapo until what stage?
Hiyo quarantine I think nilikaa hapo like one year. Yeah, because wenye walikuwa wanafanya nikae hapo sana ni wale masista za mama yangu ndio walikuwa wanaambia shosho, huyu kijana mkishana yeye sahani ama kikombe utapata hiyo HIV, so don't try.
Ah, hiyo stigma ya.
But my grandmama alikuwa mzuri, anafanya tu wakati wako hapo, wakienda tunakula pamoja.
Unakula. Of which now for other people who don't know, hiyo inakuanga uongo, si ndio?
Yeah, ni uongo kabisa.
Yeah. Okay. So na ulisema your mom came. So mom, wewe ulikuwa wacha, yeye alikuwa Nairobi.
Yeah, nilikuwa naishi na yule grandmom, yeye alikuwa Nairobi.
Ah.
So ndiye akakuja akanielezea, but sikujikubali immediately. After kurudi Nairobi, in fact, nilipiga hesabu nikaona hii maisha itakuwa ngumu. Nikaamua kufanya nini? Kununua rat and rat nikunywe.
Eh. Huko sasa tumekuja Nairobi.
Yeah, because ni yeah, nikanunua rat and rat nikunywe.
You wanted to commit suicide. Ah.
So wakati nilikunywa hiyo rat and rat, I thought nitakufa hiyo saa. Kumbe
Hebu tuelezea hapo.
nilikunywa, nilikoroga vizuri because nilikuwa najua panya si inakulanga hii kitu na inakufa.
Ulikoroga wakati. Eh.
So acha pia mimi nijaribu nione kama nitakufa. Nikakoroga nikakunywa, mi nikaingia kwa bed nikaanza kulala. So mimi shosha kuja napata huyu mtu anatoka tu povu kwa mdomo, nini mbaya? That time ndo nilijua kumbe mtu akikunywa rat and rat anaweza pewa mayai mbichi akunywe au utapike.
Utapike.
So ndio nikapewa hiyo mayai nikunywe.
Ulikunywa paketi ngapi?
Nilikunywa mayai kama tatu ndio nitapike nikuwe sawa.
No. Paketi za Red and Red ulikunywa ngapi?
Nilikunywa tu moja.
Oh.
Eh.
Sasa wewe vile kuna mwili kubwa baba. Haikuingia.
Haikuingia.
Ah.
So nikapatikana na kapovu kwa mdomo hivi, nikakimbizwa hospitali mbio mbio, kalazwa huko siku 2, then nikarudi nikakuwa sawa.
Mm. Mm. Ukakuwa fiti.
Ndio sasa nikafanywa counseling huko na madaktari, nikakuwa fiti sasa.
Mm. So akili yako ilikuwa inarun aje ukinywa dawa?
Akili yangu ilikuwa inataka ni hiyo stigma yenye unafungiwa kwa nyumba, unapewa choo hapo, unaenda choo hapo, kama ni chakula, vikombe.
Ni hiyo stigma ama ni nini? Mm.
So mimi nilifika tu mahali nika give up, nataka tu
Na hapa ni hoja, mbona usiende choo ya nje? Ama unataka ushare na wangu huko?
hawataki uishe hiyo choo ya nje. So unajua ni ile shimo.
Mm.
Yeah.
Okay. So ukapelekwa hosi ukapona. Hapo ushamaliza high school? Hiyo time.
Saa hizo in fact form 3 nilirepeat because sikuwa nimesoma vizuri.
Mm.
Saa hizo nilikuwa ndo naenda form 4 sasa.
Oh.
Ndio ni repeat form 3.
Ah. Oh.
Yeah.
So alafu ukamaliza.
Ndio nikamaliza sasa.
Mm. Mm.
Ndio nikaanza sasa ku hustle sasa huku.
Hiyo ulimalizia Busia.
Yeah.
Okay. Ukaanza kuanza Busia bado?
No, nilikuja huku Athi River.
Nani alikuwa Athi River?
My mom.
Oh.
Yeah.
Okay. Na by chance alipata watoto wengine ama ndio last born?
Tuko na second born ako negative.
Oh.
Brother. Okay, by the yeah, because si unajua kuna kitu inaitwanga U is equals to U, undetectable is equal to untransmittable, whereby one unaweza kuwa HIV positive na umeze dawa vizuri, ukishameza dawa vizuri
Je, hizo madawa sasa? Hebu elezea vitu. Unajua maeleza sisi si experts kwa hiyo vitu. If U is equals to U meaning
U is equals to U ni untransmittable is equal to undetectable. Yani you can't pass the virus to your sexual partner. Like kama uko positive na ulale na mtu ako negative, huwezi muambukiza HIV kama unameza dawa zako vizuri.
Kama both mnameza, ndio point.
No, mimi niko positive.
Eh. Eh, wewe unameza dawa.
Yeah, na niko na dem ako negative na tulale bila condom, sitamwambukiza kama nameza dawa zangu vizuri.
Eh. Ah. Mm. Okay.
Yeah.
Hiyo nimesikia leo. That works.
Hujaisikia hiyo?
Yes, yeah.
Iko.
Oh.
So na pia mama mwenye anameza dawa vizuri na viral load yake, hiyo kipimo inaitwanga viral load, hiyo undetectable is equal to transmittable, whereby anameza dawa zake vizuri, atashika mimba, azae mtoto, anyonyeshe for 6 months na hataambukiza mtoto.
Mm. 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 Oh.
Atanyonyesha tu kawaida kama hawa mama wengine wako negative vile huwa wananyonyesha kawaida, because maziwa ya mama ni lazima unyonyeshe mtoto for 6 months.
Mm. For 6 months. 6, yeah, 6 months. Eh?
Yeah.
Okay. So your sibling ako old?
Tuko age mate, tunaelekea tunafuatana tu hivyo. Okay, mimi I'm 28, mimi ndio first born.
Wewe ndio first born. Mm.
I'm 28, yeye ako 25.
Mm. Okay.
Yeah.
Na yako negative.
Yeye ako negative.
Okay.
Yeah.
So meaning hakuzaliwa long before wewe, 3 years later.
Hakuzaliwa. So in fact at that time nikizaliwa, mmejua technology haikuwa imeadvance like kama now.
Mm.
Vitu kama hizi ya hizo ya viral load chini hizo hazikuwa zinajulikana.
Oh.
So by the time mi nimeendelea kukua, yeye akapata mimba ingine, my mama kazaa huyo, hizo technology zilikuwa already ishakuja.
Mm. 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 Alikuwa ashakuja. Okay.
Yeah.
Mhm. Yeye ndio wa mwisho.
Yeye ndio wa mwisho. Tuko wawili.
Ah, mko wawili.
Yeah.
Na mzae? Mzae tofauti.
Mzae story zake ni long, ni wale wa niseme kupeana, like akaruka kidogo hivyo hivyo ndio kulikuwa.
Mm. Anatoka. Mm. Tena akarudi.
Na akarudi tena, but amerudi wakati nimekuwa mkubwa hivi.
Mm. Oh.
Yeah.
Okay. Yaani nilikuwa nauliza kama ni mmoja alimaintain.
Ah, si mmoja.
Oh.
Alienda akaoleka kwingine, akazaa huyu brother yangu sasa.
Oh, oh, huyu huko. Oh.
Yeah.
Na huyo mzee mwingine yuko yeah.
Huyo mzae wangu ako na alioa bibi mwingine na ako na huyu alikufa, alipass on accident.
Na mzee wa brother yako? Oh. Oh. But hakuwa positive.
Ah, hakuwa positive.
That was the question. Oh. Yaani so the point here, hizo dawa zina work.
Zinawaka, ukitumia vizuri zinawaka.
Mm. Okay.
Yeah.
So ukaanza hustle at the river na
Yeah, nikakuja huku nikaanza hustle. I think ilikuwa 2019, 2018.
Yeah, 2018.
Yeah, 2018 nikakuja Athi River, nikaanza kutafuta job huku.
Mm. Mm. Mm.
I remember kazi yangu ya kwanza nilipata hiyo wakati wa COVID.
Ah, wakati watu wengine walikuwa na lose job.
EPZ. EPZ.
Mm.
Yeah.
Pale wa Kitengela.
Yeah, hiyo iko hapo Kitengela.
Mm. Mm.
Nikaanza kuhustle hapo.
Mm.
Nikahustle mpaka 2022.
Mm.
Kazi ikapungua, tukasimamishwa watu kadhaa.
Oh, 2024.
2022.
Uh-huh.
Yeah.
Okay. Na nini? Na mambo ya usanii? When did you start?
Okay, nilianza kuingia public 2020
Mm.
wakati wa COVID-19, whereby what made me to be public, tunakuanga na clinic ya wale young people living with HIV kwa kila hospitali.
Mm. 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 Mm.
So mkienda kwa hospitali penye unachukulia dawa, mnakuanga na sharing.
Mm. Mm.
Mnashare, mnasema challenge, yani kama support group.
Mko kwa group? Support group.
Yeah.
Mm.
Mnasema challenge zenye zinawaface, ile stigma umepitia ukiwa mdogo, nini, kila mtu anasema mbona amezangi dawa, encouragement, vitu kama hizo.
Mm. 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 Encouragement. Eh? Mm.
So nikiwa pale nikashare my story, then one of us akasema yeye babake alikuwa anataka kumuua because ako positive, because yeye babake ni negative, yeye na sister yake ndio wako positive, na mama yake alikufa.
Mm. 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 Mm.
Na mama yake alikufa due to kutomeza dawa nini, akaacha vitu kama hizo, hakuwa amejikubali vile.
Okay. Oh. Mm. Mm.
So baba yake ameshinda akiambia huyu kijana, mimi hata sijui ugonjwa mlitoa wapi.
Mm. Babake yako negative.
Yeye ako negative na ameoa bibi mwingine na huyo bibi mwingine pia ako negative.
Oh.
So anasema yeah, so anaamini HIV ni laana ama ni curse.
Oh, so na jam. Oh. Mm.
Yeah. So anamwambia wewe siku moja nitakuwekea sumu ukufe tu, hata siona ni maana yako kwa hii dunia.
Mm. Oh.
So hiyo kitu ikanitouch.
Mm.
Nikasema no, kama you are real father mwenyewe anaweza taka kukuua because uko positive, what about him angekuwa anaishi na mtu mwingine?
Mm. Mm. Yeah, exactly.
So hiyo ndio ilinipea motivation ya kukuja public, at least someone outside there ajue HIV is not a disease but it's just a condition.
Mm. Mm. Yeah, so kusensitize watu.
Yeah, kufanya awareness in the community, chief baraza hivyo.
Mm. Mm. Oh.
Yeah.
So initiative gani unafanyanga?
So my initiative, niko na group called Community Health Mentors Youth Group, CBO.
Okay. Nice.
Yeah, the CBO, its main purpose is to create awareness to young people, to demonstrate condom, how to use, because nimegundua pia wanaume wengi hatujui kutumia condom, na chupango nauma na meno ka haufai kuuma na meno.
Mm. Mm. Hufai kuwa na meno. Eh.
So hiyo demonstration ya condom na pia kuwaongelesha, kuambia HIV is not a disease, whereby mimi naweza kuja hapa saa hii, mimi ni demu wako kwa mfano, nikwambie mimi niko positive, instead ya kunipea support unaniacha, unanitoroka mbao, unasema hapa hata siwezi rudia hapo tena.
Mm. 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 Nitoroke mbaya sana. Mm. Mm.
Unaona?
Eh.
So ni kuambia HIV si kitu ya kuogopa because hakuna mtu mwenye ameandikwa ako positive.
Mm. Mm. Yeah.
Hakuna.
Mm.
Unless uende upime, na hakuna signs of HIV.
Yeah.
Kuna watu wako na hiyo mentality ati kuna signs of HIV, sijui hakuna.
Yeah, by the way. Eh, ile sijui mtu amekonda. So watu wako positive hawajakonda.
Unless ume kwanza hao ndio wamenona. Uone niko na kitambi.
Eh, wewe kwanza
Hao ndio wamenona sana na huwezi amini.
mtu hawezi jua. Mm.
So hiyo ndio main purpose.
Ah.
Sijatokezea sana, nimeianza around 2023 ndio tunang'ang'ana
Mm. Yeah. Iko based Kitengela Athi River.
Athi River. Yeah.
Wow, nice. Eh, ungekuja na hizo vitu demonstrate hapa ndio watu wajue bana.
Tutafanya vitu mingi.
Eh, noma sana.
Yeah.
Mm.
Yeah.
So hiyo ni hospitali yenye nini mko hiyo group yenu, support group?
Okay, niko Athi River level 4.
Oh.
Yeah, ukikuja tu pale ulizie Kevo ule wa HIV utampata hapo.
Mm. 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 So mko na like weekly, monthly meetings ama how does it work?
Tunakuanga na quarterly meeting because watu wengi wako job, so huwezi weka monthly ama weekly.
Mm. Oh,
So ni quarterly.
ni quarterly.
Like sasa tutakuwa na ya kufunga mwaka hii December date 14.
Once in 3 months. Eh, December. Oh.
Yeah.
Watu ni wakadhaa.
Tuko sahi almost 20 because umejua pia si ati wenye wako hapo wako public, ni only mimi ndio niko public.
Oh. Mm. Ah, kwa public. Hao wengine wamechorea.
Hao wengine ni wale wa kuchorea. Sasa unajua kukua public by the way is a choice, na si lazima, because kuingia public, kitu ya kwanza you lose friends, you lose a job, you lose a lot of things.
Mm. Yeah, ni choice. Mm. Mm. Yeah, stigma iko very high.
Yeah, kama unatafuta job kupata itakuwa ngumu. So ni wewe mwenyewe ujue hapo umeingia na ni kugumu.
Mm. So kuna watu wakijua uko positive watakunyima job.
Kuna experience kama hiyo mtu amepitia?
Okay, naweza kukupea example like wale house help, wale wanafanya kazi ya maids. Umechukuliwa, umeenda mahali kama Kawangware, umeenda kwa mdosi, so uko na dawa. Kuna wale wadosi wenye wakipata ama house help wanawaambianga waende wapimwe kwanza, wanawalazimisha.
Wako positive. Wapimwe, ya.
Ama wengine wakipata hizo dawa wanamuuliza ni za nini, akishajua tu ni za HIV anamfukuza.
Anakuambia toka.
Niko na example na msichana mmoja amefukuzwa last week saa 3 usiku.
Ah, last week tu.
Last week tu amepatikana na dawa kwa nyumba yake, na amekuwa kwa hiyo mama karibu miaka 2 hajaimwambia anameza dawa. So kuna a lot of stigma, akijua tuko positive hautapata job.
Oh.
So bado wako na hiyo, so wengi wanachorea, yeah, ndio upate hustle.
So afadhali uchoree ndio upate hustle. I understand. Okay. We. So hiyo education nini yako pia ni muhimu, especially kwa watu kama hao kuambia kama mzee salama anameza dawa na kwa fiti, watu wache stereotypes, eh.
Yeah. So ndio maana tunajaribu tujikaze hata kwa mashule. Unapatana mtoto ako positive shuleni na hawezi ambia mwalimu, ama kama uko boarding school examples, kuna wale watoto wamezaliwa nayo, ukiingia hivi kwa gate kuna kuanga na search.
Yeah.
So na search wanakwambia toa kila kitu, unatoa hiyo chupa ya dawa inaonekana, watakuuliza hii ni nini mbele wa students wengine.
Oh, unamwaga
So unapata huyu student akiwa boarding haendi nazo, anafeel too embarrassed, haendi na dawa.
Tamuembarrass. Ah, no, embarrass tu.
So ile searching pia inafaa ikuwe na way that huyu student asikuwe embarrassed.
Oh, yeah. Yeah, by the way, hapo tu kwa kila mtu.
Yeah. Na pia wengine hata wasemi, waambii matron ama principal wamwambii mi natumianga dawa fulani, so inakuwa challenge. Hata wenye wanafanya EPZ, anataka kukuja clinic kuchukua dawa, akiomba ruhusa apewi, ananyimwa.
Yeah. Ananyimwa.
Na hawezi enda aseme anatumianga dawa, akisema watamwambia wewe kwanza enda upone ndio ukuje.
Ah. Eh. Ndio kwa ndio kuja.
So unapata inakuwa challenge.
Na hizi madawa zao peana wa free ama?
Yeah, ARVs ni free, haununui. Ukikuja tu utapimwa, uanzishwe first 2 weeks unapewa, wiki tena 2 upewe, then next visit one month, hivyo polepole. Because mtu akipimwa HIV leo hawezi pewa hiyo chupa ya 3 months yote. Juu utafeel like hizi dawa ni mingi, uanze kuogopa.
Ni mingi.
So huwa tunakupeanga kidogo kidogo mpaka uzoee.
Oh.
Na hata kuna mwingine unaweza mpea hiyo kidogo naenda akiendanga apotee.
Eh, ndio kweli. Potee.
So it depend vile umemfanyia counseling. So tunampea hivyo kidogo ndio akuje tena. Kuna kwanga pia na TLC classes. TLC classes ni treatment literacy classes, whereby ajue anamezanga dawa kwa nini.
Eh, kwa nini?
Asikuwe tu anameza dawa bora anameza.
Na kitambo VCT zilikuwanga kila mahali, siku hizi ziko
Yeah, saa hii kumekuwa na gap kidogo because of Trump. Wenye kama mnaonanga news Kenya tunategemea Trump ama USAID, USAID tumetumia USAID miaka mingi, yeye ndiye ananunua kila kitu.
USAID. Eh, eh. Kila kitu in terms of nini?
Kuanzia kwa condom, kuanzia kwa dawa za ARVs, kuanzia kwa PrEP, kwa PEP, zote yeye ndiye ananunua. So unapata saa hii kuna funding zimekatwa because unajua kuna pesa zilikuwanga zinakuja zinaingia kwa organization.
Zimekatwa.
So organization ndio ina distribute hizo pesa. But sasa Trump yeye anasema haoni haja ya kuweka pesa mingi hivyo, na yeye pia ako na watu wake huko.
Kwa hiyo yeah.
Whereby I support him because Kenya sahii tungekuwa na kampuni kama ARVs ya kuproduce.
Ya produce.
Hiyo ingetusaidia. Sahii in fact Trump hatuna.
Hatuna.
Trump akisema sahii anatoka kabisa, dawa hakuna. Because kila kitu ni yeye. So sahii hata
Gava ya Kenya haina budget ya hizo vitu.
iko pesa zinatengwa kama Ruto vile anatenga.
Eh,
But sasa hazifanyi hiyo kazi, hazifiki.
eh. Hazifiki.
Budget inakuanga, lakini sasa hizo pesa hazifanyi hiyo kazi.
We. Na zinakuwa under Ministry of Education, Health ama na ile National AIDS Council.
Health ni Ministry of Health. Hiyo ni National Syndemic Disease, NCDC. Hiyo pia kuna pesa yenye wanapewa. Hiyo ni kama like organization, kama board.
Haiko under serikali.
Iko under government. So pia wao wanafaa wapewe pesa na government. But sasa ndio sasa hiyo distribute hizo pesa kwa kila county.
Ndio. Ah, okay.
Yeah. So saa hii kuna challenge because VCT zilikuanga kitambo kila mahali juu kulikuwa na so many organization.
So yeah, zilikuwa bwana.
Organization ndio zinasema
Akina Liverpool nini?
tutaweka VCT hapa Tafom, ukitaka unaenda unapima.
Eh,
Basi sasa hiyo pesa saa hii haipo.
Imekatwa.
Saa hii vile tunaongea hata kondomu hatuna. Na saa hii hata ukienda level 4 peke yake hautapata.
Zile shua zilikuwa kila mahali siku hizi hakuna. Zile zilikuwa zinaenda kwa corridor.
Si ulikuwa ukienda kama kwa hoteli, lodging, unapata ziko hapo.
Kwa corridor.
Saa hii ni ngumu.
Wow.
Yeah.
So impact ni kubwa.
Imekuwa kubwa sana.
Okay.
Yeah.
Na pia umemention dawa zingine hapo, nataka uclarify hizo mapep. Nini hebu mention zote one by one.
Okay. Kuna PEP, kuna PrEP na kuna event driven PrEP.
Aha, hebu sasa tuende moja kwa moja.
Sasa PEP, watu wana confuse between PEP and PrEP. Unaona hizo majina nataka kufanana.
Hata mimi sijui zinafanana.
PEP ni ile yenye ulilala na mzee jana, maybe condom ikabust. Na hiyo inaitwa PEP.
Inaitwa PEP.
Unaenda kwanza unapima, haupewi kabla hujapima. So hiyo PEP unakuja unapima, ikikuwa negative unapewa PEP, unameza for 28 days.
Unapimwa alafu wow.
Yeah. 28 days ikiisha, 28 days ikiisha unakuja tena una retest.
28 days. Tena.
Unaangalia kama uko nao. But hii PEP unafaa ukuje before 72 hours kuisha. Kwa mfano leo ni Saturday, imefanyika leo Saturday.
Oh.
Make sure isipite Monday.
Hiyo ni kama P2. Yaani si pia P2 fai kuja after 72.
P2 pia kama hivyo iko tu hivyo sasa. But sasa hii 72 hours, make sure hiyo exactly hiyo 72 hours isiishe kama hujakuja hospitali ukapima, ndio upewe hiyo PEP.
Ishize kabla ukuje. So ukilala tu na msee yote ushuku.
Ushuku huyu maybe anaweza kuwa positive ama hata si kulala, unaweza jikata kidole na kisu, hiyo kisu hujui imekata nani, ama umeumia pale job ukatoka damu nini, we kuja tu useme nimeumia, kumekuwa hivi na hivi.
Okay.
Utapimwa kwanza ndio upewe hiyo PEP, na ni free
For 28 days.
for 28 days, na ni free.
Na ni free in any hospital and public hospital.
Public.
Oh.
Private unajua kwa biashara, so lazima atakuaitisha kitu.
Okay.
Yeah. Alafu sasa kuna PrEP.
Prep.
PrEP ni hii yenye sasa uko tabia zako hazieleweki, uko na Akot, uko na Mwende, uko na Kamau, hivyo kila mahali uko na watu wengi, uko sherehe, na pia wewe maybe unafanya kazi ya sex worker like hao wanafanyanga huko Mlolongo.
Kila mahali. Uko sherehe.
So kama unafanya sex worker so kama wewe ni sex worker kwa mfano, ama wewe ni mtu unapenda mademu wengi, wewe unajiamini tu huwezi kuwa na mmoja. It is good ukuje upime, patikana uko negative, unapewa PrEP. PrEP unameza continuously, hakuna kuacha mpaka ile siku yenye utafeel like nilikuwa nafanya hii kazi ya sex worker na nimeamua niachane nayo, sitafanya, acha nioleke nikae na mzee mmoja.
Say 28 days.
Utakuja sasa ndio tukutoe kwa PrEP.
Kwa PrEP.
But kama bado unaendelea na hiyo kazi, utakunywa tu continuously.
Na sasa utakuwa unaenda hosi unasema
Sasa ukilala na mzee bila condom hauwezi pata HIV kama ako nayo.
Oh.
Yeah, ukimeza hiyo PrEP.
Okay. So PrEP ni before.
Before.
Prevent, hiyo ni preventive.
Na hii ingine ni after.
After.
Yeah. Na pia hii PrEP.
Oh, PrEP na PEP.
Yeah.
PEP ni after, PrEP ni before.
Yeah, na PrEP ni before.
Okay.
Yeah. So hii PrEP itakusaidia ukilala na mzee mwenye ako positive kama mimi, maybe na simezi dawa vizuri, kupata hiyo ugonjwa itakuwa ngumu.
Positive. Okay.
Hautapata hiyo ugonjwa. Na pia hiyo PrEP itasaidia vitu mingi. Kwa mfano, maybe mimi kuna wale wanakujanga wanapima za couple, unapata mmoja ameturn negative na mwingine positive.
Positive.
Because huyu mtu ndiye amepimwa leo, huwezi sema ati akipewa dawa leo itawaka. Unaelewa? Si nimesema kuna ile U is equals to U. So hiyo dawa haiwezi ya work immediately. Unaipeanga duration ya like 3 months. So huwa tuna advise huyu mwenye ako negative aanze kumeza hiyo PrEP.
PrEP.
Ndio waendelee.
Akingoja kujua kama ako positive.
Angoje ngoje huyu akiendelea kumeza hii yake.
So akiconfirm kama ako positive ndio aende kwa ARV.
Yeah.
Oh.
So iko hivyo.
PrEP pia inapeana free kwa hosi.
Free.
So every time ukikujia unapimwa.
But sahi kuna new guideline imetokea. Yeah, nimewambia about Trump, kumekuwa na changes, walikuwa wanapea kila mtu.
Anybody.
But saa hii ni only breastfeeding mothers na wenye wako na mimba.
Only Ah.
PrEP, but PEP utapewa. PrEP umejua nimesema hiyo unameza continuously, iko tu kama ARVs.
Yeah, hiyo ni continuous.
Hiyo ni breastfeeding mothers na wenye
Na hiyo si kila mtu atakujia, watu wa sherehe si watu watakujia PrEP.
wanakujia but hawapewi. Saa hii kuna new guideline unless But before January I think tunaweza irudisha, because tusipoirudisha tutakuwa na new HIV positive wengi.
Ah. Mm. Wengi. Ah.
Tutakuwa nao wengi by January because hii kitu imeanza Oktoba. So na watu wanakujanga wakitaka sana, wanakuja wengi.
Na watu wanakujia hizo vitu. Mm.
So unapata tusipowapea by January next year ama February, tutakuwa na infection itakuwa juu sana.
Oh. Infections zinaenda juu. Mhm.
Yeah.
So hiyo ni PrEP.
Hiyo ni PrEP. But PEP hiyo unapewa, hiyo ni free.
Na ingine?
Na cha ajabu PEP ni ARVs, kama hujaijua.
Eh. Ah.
Ni ARVs tu because ina work tu kama PEP.
Kama ya juu.
Eh.
Or the same ama but it's different brand.
Ni same tu drug. Eh, ni brand tu ndio tofauti.
Okay.
Yeah. So kama ushaikunywa PEP na hiyo ni almost tu the same na mwenye amekunywa ARVs.
Na kunywa HIV. Yaani amekunywa ARV.
Eh.
But sasa hizi PEP ni only 28 days.
Brand tu ndio 28 days.
Alafu unarudi unapima kama uko fiti una drop.
Una drop, unaachana na hiyo story.
Mm.
But sasa kuna kuanga na ule mzee umempea PrEP leo, hiyo PEP maliza mwezi tena amerudi.
Mm.
Ati nililala tena na mtu tena ikabasi.
Tena.
So kuna kuanga na hizo challenges pia because hujamaliza hii 28 days tena umepata mwingine hapo katikati.
Na sijamaliza 28 days. Ah.
So ukipata mwingine hapo katikati tena itabidi tu uanze upya.
Then unaanza fresh. Eh, kama iko patient eh? Okay.
So unafaa ukuwe tu patient umalizane nayo ndio uanze tena hizo shughuli.
Mm. And what are the numbers? Naweza taka kujua numbers ya watu wanachukua hizo. Hizo PEP na PrEP.
Namba zenye zinachukua PEP ndio iko juu.
How many people, for example, in a week, eh?
PEP ndio iko juu na mostly inakuanga weekend.
Zinakujiwa?
Like kama leo na kesho utawaona Monday wengi.
Ah. Mm.
PEP.
Ah.
Namba wenye wanakujia PEP ni wengi kuliko PrEP.
Ah.
Unajua PrEP mostly wenye wanatumia PrEP ni sex worker ama MSI, men who have sex with men.
Eh. Ah.
So unajua hizo category.
Eh. Eh.
So hao ndio mostly wanatumia PrEP.
Wanakujia. Mm.
But hii PEP mostly ni maybe mwanamke demu amekuwa kwa chali yake hii weekend, ama mimi nimekuwa kwa demu wangu hii weekend.
Mm. Mm. Hii weekend. Mm. Mm.
So PEP namba ya PEP iko juu, watu wanakujia sana like per week.
Ah. Na kwa wale wataka kukujia za free zinauzwa kwa chemist eh?
Yeah, kuna wale pia hawawezi kuja, utapata tu kwa chemist watanunua tu.
Oh. Watajinunulia tu kwa chemist. Ah, okay.
Yeah.
Mm.
So kuna pia event driven PrEP, hiyo pia nilikuwa nimesahau.
Event driven PrEP.
Yeah. Hiyo inatumika, hiyo pia ni PrEP tu kama hii ingine, but inatumika na men peke yake.
Hiyo ni gani? Kama ya kawaida. Event driven.
Yeah, hiyo ni ya wanaume.
Why?
Hiyo ni because
Mm.
unaweza kuwa na dem. So umepanga dem atakuja saa 1.
Mm.
Hiyo unameza 2 hours before one pill.
Mm-hmm. Wow.
2 hours before huyo demu akuje.
Mm.
Si ndio? Si demu amefika, hiyo 2 hours imeisha, mmeenda mechi.
Mm.
After 24 hours utaongezea another one pill. Kama in fact, kama in case atalala.
Oh.
Si kuna ule mwenye anaweza kuja na akose kuenda.
Mm. Akae weekend. Eh.
In case kama atalala 24 hours ikiisha unaongezea another one pill.
Mm.
Then hiyo kesho yake maybe tena anasema aendi.
Aende. Mm.
Si analala tena. Tena ongeza another one pill after 48 hours.
Mm. Mm.
So hiyo ndio event driven.
Driven PrEP.
Hiyo ni kama hiyo jina event inamaanisha ni ya ile time inafanya hiyo sex, hiyo jina event.
Mm. Ile for sure. Mm.
Yeah.
Na hiyo ni kama for example kama demu uko naye ako positive ama tu ni to be safe.
Men peke yake. Any to be safe.
Oh.
Any. Si lazima akuwe positive, hata anaweza kuwa ako negative na umjui ama you have to be safe.
Okay. Mm. Mm. Oh, so you want to be safe. Okay.
Yeah.
Na pia hizo zinapeanwa.
Hizo pia ziko ni free.
Oh. Lakini pia zimekuwa affected na Trump.
Hizo pia imekuwa affected na Trump kidogo, so mpaka tujue way forward.
Mm. Okay. So serikali itenge pesa.
Yeah. Itenge pesa.
Mhm.
Yeah.
Sawa sawa. So those are hakuna ingine?
I think ni hizo tu peke yake, maybe ingine ni condoms, kuna female condom, kuna male condom.
Mm. Mm. Mm.
Yeah. But pia saa hii tuko na shortage ya female condom kutoka 2024 hatuna saa hii.
Sawa sawa. Mm. What is the cause?
Cause I think kampuni ilikuwa inafanya manufacture ndio ilisimamisha because hazikuwa zinatumika sana.
Mm.
Unajua pia una value kitu inatumika sana because hata most of the ladies hawajui female condom inakaa aje, hata hawajui kuitumia.
Mm. Mm. Yeah.
So waliona hii ni kama ni kuwaste because wana produce na hazitumiki, so zinakaa tu hapo.
Mm. Biashara. Mm. Oh.
So ndio maana wanaendelea na hizi za sure sasa za men.
Oh. Mm.
Yeah.
So hiyo ni shortage ama ni tu wamediscontinue ni kweli?
Wame discontinue because hazitumiki sana.
Oh.
Yeah.
But ukisema kuna shortage, does it mean kuna watu wanazikujia hawazipati? Kuna watu wanatumia
Saa hii hata haziko because sasa KEMSA iliacha ku distribute.
ku distribute. Oh.
Yeah, ilikuwanga ina distribute but ikaacha. So hauwezi zipata.
Kaachana nazo. Oh.
Yeah.
Sawa sawa. Aha. So hii CBO umepangia aje?
Yeah, sasa the CBO saa hii hakuna pesa. We are doing kazi ya kusaidia community. Na kazi yenye tunafanya ni kucreate tu awareness. Hakuna kitu ingine tunaweza fanya, hatuna ofisi. Okay, tuko na constitution, tuko na hiyo inaitwanga aje certificate, tuko registered, but sasa ofisi hakuna.
Oh. Mko registered.
So for now siwezi sema chenye tumepanga, but our aim to target young people.
Oh.
Because Machakos County as we speak, Athi River Sub County ama Mavoko Sub County, sisi ndio tunaongoza kwa new HIV infection 15 to 24 years. Na hiyo ni Athi River Sub County ama Mavoko Sub County.
Ngoja. Eti Athi River?
Yeah.
Ndio inaongoza wapi?
Sisi the whole county, Machakos County, within the county.
Oh, ndio inaongoza within the county. Oh, because sasa hapa ndio town ziko Athi River, Mlolongo,
Yeah, si tuko sub county ngapi? Tuko sub county 9 in Machakos County.
Machakos County. Oh.
Na out of 9 ni sisi ndio number 1.
Eh, naelewa.
Na ile age yenye inaongoza ni 15 to 24 years.
Sherehe huko ndio.
So just imagine hiyo age.
Gen Z.
Hiyo age mwingine hata wako shule.
Yeah, 15 to 24.
Yeah, wengine hata wako shule.
Yeah. Actually wote wako shule. Most of them.
Na pia kwa mimba pia bado tunaongoza early pregnancy.
Ah. Eh, maiji gani pia?
Hiyo tu bado hiyo 15 to 24.
Ah.
So that is why tuna come up tujue vile tutaona ni nini inafanya hii. But the reason why mimi nimeona inaongezeka because zile tabia ziko within. Ukienda kama junction Chumvi Makutano, kuna truck drivers hapo. Ukienda Mlolongo kuna masex worker hapo. Aya, ukikuja pia mahali kama Kadangaita, hizo slums.
Kadhalika ni wapi?
Ukiwa Mlolongo ukiteremka hivyo 3Ds hapo, hiyo slum kuna a lot of chang'aa nini, sherehe sasa ziko mingi.
Oh. Sherehe ziko mingi.
So hiyo ndio maana inaongezeka. But hata ukipiga hesabu pia ni wasichana ndio wanaongoza kwa hizo new HIV infection because wanaume hatuendangi hospitali.
Oh. Sisi ndio tuna infect.
Namba ya wanaume iko juu, inaweza kuwa juu hata kuliko ya wasichana.
Oh, but sasa si we don't declare.
But sasa shida yetu hatuendi kupima.
Oh.
Hatuendi. So unapatanga hao madem wanaendanga kupima karibu kila wakati.
Oh. Wanaenda kupimwa. Eh, wao wanaenda hospitali.
Na si hata hapa Athi River, Kenya mzima namba yenye inaongoza kwa HIV ni wanawake, ni ladies.
Kenya mzima. Ni wanawake. Juu wanaenda hosi.
Juu wanaenda hosi. But sisi kitambo toka hapo uende hospitali ni ngumu.
Eh, ni ngumu. Ni kweli hata mimi siendangi.
So pia our aim as organization ni to target men, to encourage men wakuje hospitali, kama kuna forum za HIV nini wakuje wasikize.
Ku encourage men wakuje hosi. Wakuje wasikize.
Ya ukipata pia weka forum mahali, we niite tu nikuje niongee na wao wajue hii kitu iko, because tunapimanga na macho.
Exactly. Yeah.
Yeah.
Sasa watu wache kupimwa na macho.
Waache kupima na macho, enda tu upimwe.
Yeah.
Na pia usiende upimwe leo upate negative na ujisahau tena, because hiyo pia ndio challenge tuko nayo. Ukishapatikana uko negative, ah, mimi niko sawa, unajisahau.
Ah, mimi niko fiti. Naenda zako. Okay.
Yeah.
Na hiyo nini iko aje? Counseling siku hizi iko aje? What's the nini?
Okay, counseling iko sawa, hiyo bado inaendelea. Okay, saya tu nini Trump hajatoa all the funding kabisa, but huenda by 2027 all the organizations zenye zilikuwa zina support mambo na HIV zinaweza isha kabisa kabisa.
By 2027.
Yeah. So utakuwa wewe mwenyewe ukikuja pale hospitali unakuja tu kama mgonjwa wa kawaida vile amekuja na pressure, wewe pia kuja hivyo.
Ah.
Because saa hii unapatanga hata wanapigiwa kukumbusha tarehe ya kukuja kliniki.
Oh, unaambiwa kuja.
Yeah, siku yako unapigiwa one week before, unapigiwa itaisha.
So hiyo story unaona kama itaisha. Juu funding imekatika.
Yeah, funding imekatika because hiyo credit si ati ni Kenya ndio inaweka, tunategemea hiyo pesa itoke kwa Trump iwekwe ndio wapigiwe.
Okay.
So counseling bado saa hii iko, but by 2027 2028 hapo vitu zitakuwa zimechange na defaulters pia watakuwa wengi maybe.
Itakuwa imekatika. Oh. Oh. So na for example kama hiyo siku yako unasema kama funding ingekuwa mngekuwa na support, mngekuwa mmechapa education hapa na pale.
Yeah, ingekuwa na support tungekuwa tunazunguka hii Athi River yote tuende maybe, because huwezi ambia msee atoka hapa na fare yake aende mahali kama Masinga kuongelesha vijana na fare yake. But kama unaweza kuwa na ka transport ya kufika pale wa mobilize vijana, inaweza kuwa poa.
Kufika huko.
Yeah. Na mweke pia kitu kama HIV testing hii area, watu wajue.
Eh, kitambo zilikuwa zinakuja ngati na tent.
Yeah, watu wajue hali yao.
Siku hizi. Oh.
Yeah.
Siku hizi hakuna.
Yeah, siku hizi hakuna, but kuna program iko Athi River saa hii inaitwa Deck Empowerment Kenya, but ina deal mostly na girl child.
Wow.
Yeah.
Hiyo ni NGO fulani ama?
So ni NGO iko Machakos County, but saa hii iko based in Athi River.
Oh.
So pia huwa inafanyanga hizo program za kuongelesha youths, but wanadeal na girl child mostly.
Oh.
So huko pia huwa saa zingine naenda naongea na wao nini, but pia mimi my aim ni at least pia to empower boy child, because boy child amesahaulika sana.
Boy child manze. Yeah.
Kila kitu imekuwa tu ni girl child.
Yes. Na impact imekuwa kubwa. Okay. Hiyo ni fiti. So now that you mentioned wewe msanii, do you have any arts huko nje? Is there anything you have done?
No, mimi niko na, okay, ukinifollow pale TikTok ama niko pia na YouTube channel yangu inaitwa Kevo Msanii. TikTok pia ni Kevo Msanii, Instagram Kevo Msanii 52, alafu Facebook Kevo Msanii.
Oh.
So huwa nafanyanga like naenda ingia TikTok live tuongelee topic like kama PrEP ama PEP.
Oh. Yeah.
So muulize maswali pia mimi ni wajibu. Maybe tuende, naweza toka hapo maybe nifanye tu ka video ka short ni post ya ka educational.
Upost ka educational video hapo.
But mahali penye niko active sana ni hiyo TikTok na Facebook.
TikTok.
YouTube kidogo unajua inataka good management, inataka pia kupost vitu continuously.
Yeah. Continuous.
Na mimi sasa unajua hiyo pesa ya kufanya hizo vitu for now imekuwa challenge.
Ni kidogo.
I think niko tu na tu video tuwili kwenye nimepost so far.
Oh. But TikTok iko fiti. Unajua sasa hiyo 14 to unasema 15 to 24 wako TikTok.
Yeah. So hapo ndio niko active sana sana.
Oh. Na ukiingia live watu wanakuja kabisa.
Yeah. Wanakuja.
How often unaingia live?
Okay, naweza ingia maybe once per week ama after 2 weeks hivi.
Oh.
Yeah.
Na watu wanakuja na wanauliza maswali kiukweli.
Wanauliza hapo maswali like kama yesterday nilikuwa live pia usiku kitu 9:30.
Oh. How was it?
Ilikuwa poa na watu wakauliza uliza maswali hapo nikawajibu.
Oh.
Yeah.
Fit sana. Na job ulisema ilisha 2024, ulirudi?
Okay, for now mi nafanya vitu za community.
Ama? Oh.
I don't think kama naweza rudi pale.
Unaweza rudi hiyo episode.
Yeah, sidhani. Sijai rudi because huko nikienda nitakuwa nimefungiwa mambo mingi na sio
Oh, yeah, because huko ni pia job ni mingi.
job ni mingi na maybe kuna msana anaweza niitia form mahali saa hizo niko EPZ. So mi saa hii nafanya na focus na mambo na HIV awareness in the community.
Oh. So ume create brand.
Yeah, ni kama
Na inakupeleka aje sasa hii unaitwa itwa kila mahali nini na nini ma functions?
bado sijafika hapo, sitaki nidanganye.
Brand ina grow pole pole.
Ina grow tu pole pole.
Fit sana Kevo.
Yeah.
Eh. So tukimalizia closing remarks.
Okay, tukimalizia mi naweza sema tuache self stigma, especially wale wenye wamepimwa leo ama anaenda kupimwa na akapatikana ako nayo. Sisi wenyewe ndio tuko na self stigma. Hiyo self stigma ndio inatumaliza. Tujikubali, tukishapima tupatikane tuko positive, tujikubali na tumeze dawa. Okay, sijamaanisha ati ukipimwa ujikubali ukuwe public, but jikubali umeze dawa kivyako.
Oh. Kivyako.
Because saa hii unaweza pata watu wenye huwa wananipea support sana ni wale wako negative.
Yeah.
Because ataona maybe hii interview yangu aniambie, "Ah, umefanya interview poa, nataka tuongee."
Yeah.
But sasa wale wako positive anakuambia kwa lazima ujitangaze. So kuna kitu inaitwa self stigma, hiyo ndio inamaliza people living with HIV.
Oh.
Hatujaijikubali kabisa.
Na inapatia watu stress, watu wanashikwa na shock, depression.
Na inapea watu stress, mtu hata akujii dawa hospitali, unashindwa ukimtafuta.
Na I think hao watu ndio wanakufanga mapema.
Yeah, na hiyo ndio itakuumiza.
Hiyo kujiachilia.
So wewe jikubali na ukuwe sawa.
Eh.
Na pia nyinyi wenye mko negative, tupe tu support.
Mm. Eh.
Nisikuje kwako umeniandika kazi, nimekuibia siri yangu, nikwambia mimi nakuanga hivi. Instead ya kunisupport, wewe unaniambia unaenda kunitangaza kwa beshte yako.
Nikwambia toka. Ati ai Kevo bana.
Hey, huyu alikanyaga waya.
Mm.
Huyo usijaribu. So hiyo ndio inafanya watu wanakosa kusema ukweli.
Aha. Ukweli eh. Watu wanaficha white.
Ndio maana unapata mzee ako positive.
Mm.
Niko na so many people, mtu ako positive na ameoleka na hajaiambia mzee.
Hey.
Amekaa kwa ndoa karibu 10 good years na jamaa hajui. Jamaa hajui,
Wala, kuna mtu unajua specific?
Wako wengi, si mmoja.
Wa? Eh.
Dawa zinafichwanga nyuma ya hii kiti, amefungua huku nyuma. Si huku nyuma, ameweka huko.
Iko na kabati iko nyuma. Lakini salama za kunywa fiti.
Sasa hiyo pia unajua itakuwa hatari because kuna wakati huyu jamaa atakuwa kwa nyumba, huyu demu ama bibi hata meza dawa because ataogopa kutoa.
Ni hatari. Mm. Eh. Oh, by the way, jamaa akikosa kwenda job.
Unaona? Na asipokunywa siku mbili ama wiki mzima, hiyo ni vibaya sana.
Eh, imeacha hiyo window ya kunini.
Kupea huyu jamaa hiyo ugonjwa ni rahisi.
Mm. Mm.
So because of the fear wanasemanga watajulia huko mbele. Kwani lazima nimwambie?
Mm, tuende nayo nayo.
Twende nayo.
That's very dangerous.
Na wanaume tuko na weakness. Ukipata dem upigange hesabu ya kwenda kupima. Sijui kwa nini.
Mm.
Wewe unafikanga kitu ya kwanza ni kutoa nguo, malizana naye.
Eh.
Hivyo, haupigange hesabu utaenda mpimwe lini. Na hata mkipima upatikana ako negative, please usijaribu kujifanya hapa ati hao huyu ako sawa.
Eh. Ni haraka haraka. Mm.
Because unaweza meza hizi dawa vizuri, by the way, muende mpime itoke negative.
Mm. Oh, kama umeweza fiti.
Yeah, kama unameza dawa poa.
Wa? Yeah, Kevo hiyo nini yako?
So be careful, usiende tu, na pia msiende chemist because huyu mtu wa chemist anataka pesa.
Mm. Oh.
Ile nini ya counseling ama HTS guideline inasema unafaa upime mtu not more than, ukishanipima hapa HIV, eka hapo hiyo kitu ikaa hapo 15 minutes.
Mm. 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 Oh. Ndio ichore hizo malaini.
Isikuwe less than 15 minutes.
Mm.
But wewe umeweka hivi iko dakika 5 imetoa line moja, unamwambia iko sawa.
Mm.
Nyinyi pia mnatoka.
Alipe uende.
So HIV guideline testing inasema ukisha umpima at least ipe allowance ya 15 minutes to 20 minutes.
Mm. Mm. 15 minutes. Mm.
Ndio maana ukiwa careful ukipimwa, huyo mtu anajifanyanga kwanza na kuongelesha, anakuuliza tu maswali, ndio ana create time.
Oh, ndio kill time.
Hiyo ndio guideline ya HIV testing inasema hivyo.
Oh. Mm, mm, mm.
But ukienda pale chemist juu msana ataka do, atakupima haraka within 5 minutes akwambia iko sawa na mtoke muende.
Mm. Eh, mwende. Mm.
Na maybe huyu jamaa alikuwa anameza dawa zake fiti, so italeta tu bado hiyo line moja.
Oh. Negative. Mm.
So usiende pale ukiwa na haraka, weka hapo tu hiyo 15 ama 20 minutes ziishe ndio utoke.
Mm. Ndio ujue.
Yeah.
Yeye ni education fiti.
Yeah.
Na hizi kiti by chance pia zitapangwa free ama hizo mtu hiyo unalipia.
Ah, hizo kiti utapata kwa chemist na kwanza 200, hospitali ukikuja kupimwa ndio free.
Mm.
Na hiyo ni public hospital.
Mm.
But chemist ziko zinauzwa 200.
Oh. Oh.
Yeah. Kuna ile kiti ya oral test kit ile ya kuweka kwa mdomo, hiyo ya mate, na kuna hiyo ya damu.
Mm. Mm. Oh.
But why I don't advise someone atumie ya oral because kitambo upate HIV na detect na mate inakuanga ngumu sana.
Oh. So afadhali ya damu.
Si rahisi.
Damu ya kutoka huko ama kidole.
Afadhali hiyo hapa inakuwa tu kwa kidole.
Oh.
Unaweza toa hii ama hii yoyote.
Mm.
Yeah.
Na hiyo story ya kujipima.
Hiyo story ya kujipima I can't advise you because siku moja utajipima itoke line mbili. Pigana hapo magumu. Useme wewe ndio umeniletea.
Oh.
Because utajifanyia aje counseling?
Mm.
Kitu ya kwanza.
Mm.
Kuna kwa na pre-test na post-test. Lazima ufanyiwe counseling before and after.
Before and after. Ah.
So usijaribu kujipima kwa nyumba.
Kujipima itakuwa ngori.
Yeah. Itakuwa ngori.
Mhm. Na maybe sasa is there a difference between AIDS and HIV?
Yeah, AIDS is like last stage.
Meaning?
Last stage like maybe umepata HIV. Si kuna ile last stage like umepata HIV na hujajikubali.
Mm.
Unapewa dawa, umeze dawa vizuri, umeanza kudhoofika nini, inafikanga stage inaitwa sasa AIDS.
Utaki. Mm.
Hiyo ni kama uko karibu tu kuenda sasa.
Mm. Mm.
But HIV ni ile tu umepimwa tu leo ama una imanage.
Oh.
HIV ni kuimanage, but AIDS kuimanage ni noma.
Mm. Ni ile wasema umekuwa msiki kabisa.
Yeah. Hiyo ndio tofauti ya AIDS na HIV.
Mm. HIV.
Yeah.
Noma sana Kevo manze.
Yeah.
Hiyo education yako ni fiti. Ndipo utakuwa unakuja hapa maybe monthly ama weekly.
Unatupatia more information.
Any yenye mnataka mnaweza niambia, tukuje tuongelelee leo mambo ya PMTCT.
Ah. Topic ni mingi.
PMTCT topic ni mingi, tuongelee mambo ya ARVs. Pia kuna types of ARVs. Si ati ARVs zinafanana. Huwezi kuja tu pale hospitali useme mimi natumianga ARVs, utaulizwa gani?
Ala.
Kuna first line, second line, third line. So you should know hizo vitu zote. Yeah.
Panga topic. Alafu sasa tukuje na series.
Yeah.
Si ndio?
Haya.
Eh, hiyo ndio itakuwa platform. Nimeshukuru sana.
Haya, asante. Yeah, na mzidi kupea wenzenu courage pia, mzidi kuambia waende wapimwe, especially wewe kama mwanaume jitokeze uende upimwe.
Eh.
Usiseme tu ulikuwa sawa. Hata kama ulipimwa the last one year, enda tu tena kesho upimwe ujue uko aje.
Yeah. Kabisa manze.
Yeah.
Kuna time tulikuwa tunaenda after every 3 months. Hiyo time yenye kulikuwa na hiyo hype hiyo.
Hiyo sanitization ilikuwa kwa community.
Yeah, sensitization ilikuwa very high.
Yeah.
Noma sana.
Yeah.
So pengine unaweza umepeana ndo zako, unaweza peana hata namba ya simu kama kuna mtu wako huko nje ata reach out.
Okay, namba yangu ya simu ni 0702 08 4 mara 3 444.
07?
02 08 444.
Okay.
Yeah.
Itaandikwa hapo chini na director watu waione.
Asante.
Eh, thank you sana manze. Ndio nini ya leo manze, niko sure kila watu wengi tumelearn, hata mimi nimelearn vitu mingi.
Yeah.
Share to your friends pia wajue information manze. Na kama uko na more questions, reach out to Kevo, atakupatia more information. Till next time, stay tuned.